Tumefanya maandalizi na kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya Ihefu, tukijua kabisa kwamba mechi ya kesho ni mechi itakuwa ni nzuri na tunacheza na timu ambayo kiukweli kabisa iko vizuri. Unaweza kusema kwamba haikuanza ligi vizuri, lakini kadri mechi zinavyozidi kwenda wameimarika. Kwa hiyo niseme tu kwamba mechi ya kesho itakuwa ni mechi nzuri. Tunawakaribisha washabiki wote waje, washabiki wetu wasapoti, na nina imani kabisa kwamba vijana watafanya kazi nzuri, kwa maana kwamba yale yote ya msingi ambayo tulikuwa tunaona kwamba tumefanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi, na mwisho wa siku tuna mategemeo mazuri ya kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Niseme tu kwanza, mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa, na kweli tumefanya makosa mengi katika mechi zilizopita, lakini sisi kama walimu maana yake tumeyafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi na hatuchoki kufanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi, na tunaona kabisa kwamba vile vitu vya msingi ambavyo tumefanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi vinakuja. Kwa mwisho wa siku niseme kwamba tuna matumaini kwamba vijana watafanya kazi nzuri katika mchezo wa kesho. Katika dirisha hili dogo la usajili, ni kweli tumejaribu kuongeza wachezaji zaidi ya wachezaji watano, na tukiamini kabisa uwezo wao ni mzuri. Kwa hiyo tuna matumaini kwamba kuja kwao kwetu kwenye timu yetu wataongeza kitu kwenye timu. Kwa hiyo tuna mategemeo kwamba watafanya vizuri, na siwezi nikasema kwamba labda katika mchezo wa kesho wote watacheza. Hapana, siwezi nikasema hivyo kwa sababu kuna wachezaji wengine ambao tumewaongeza, unaona kwamba walikuwa hawachezi ligi. Kwa hiyo mwisho wa siku niseme kwamba tupo nao, tunaendelea nao vizuri, watakuwa wachache ambao wanaweza kucheza katika mchezo wa kesho.
Benjamin Asukile ni captain wa Tanzania Prisons. Kuelekea mchezo wetu wa kesho tumejiandaa vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumesafiri, tumerudi salama nyumbani. Mchezo wa kesho ni dabi.
Angalia huko kwenye benchi ya safi.
Ni dabi ya mkoa wetu wa Mbeya. Kwa nahisi siku zote dabi inakuwa ni aina yake, inakuwa na burudani yake, inakuwa na kala yake. Kwa hiyo ukiangalia Ihefu kadi siku inavyozidi kwenda wanazidi kuwa bora, na mpaka sasa ni timu bora na iko vizuri. Kwa nafikiri utakuwa ni mchezo mmoja ambao wa kuvutia, utakuwa ni mchezo wa vuta ni kuvute, lakini Mwenyezi Mungu ndiye atakayejua nini na nani atakayeweza kumpa matokeo. Sio timu ya kwanza kufungwa goli hizo na sio timu ya mwisho kufungwa goli hizo, kwa sababu sio sisi tu, hata kufuatilia Ulaya huko timu kubwa kubwa huwa zinafungwa magoli mengi mengi hivi. Kwa sisi sio ajabu kufungwa goli hizo, jambo la kawaida sana. Nafikiri ni makosa ambayo tunayafanya sisi wachezaji tunapokuwa uwanjani ndio yanayotokea kupoteza mechi na kufungwa goli hizo. Lakini tumekaa tumeshajadili wapi tunakosea na nini tufanye. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atuamshe salama kesho.
Naitwa Temi Felix, mwalimu msaidizi wa Ihefu Football Club. Tumekuja na kikosi chetu kutoka Mbarali kuja hapa Mbeya mjini tukiwa tunawakosa wachezaji wawili tu, Papi Shishimbi pamoja na Jafari Kibaya, lakini waliobaki wote Mungu akijalia hapo kesho wakaamka, tukaamka salama, wote watakuwa sehemu ya timu na nafikiri wako tayari na tunasubiri hapo kesho Mungu atuamshe salama tuweze kucheza mchezo wetu. Nafikiri mashabiki wetu wanajua sasa hivi hii ni raundi ya pili, ile raundi ya kwanza imekwisha. Hii ni raundi ya mwisho ya lala salama. Wanaendelea kutuombea, wanaendelea kushirikiana na sisi na imani kuwa kesho watakuwa sehemu ya timu yao na tutakuwa nao hapa katika uwanja wa Sokoine wakiamini kabisa kuwa tunakwenda kushindana tukiwa pamoja nao.
Kwa majina anaitwa Samuel Jackson Onditi, ni mchezaji wa Ihefu Sports Club, na namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kutoka Mbarali mpaka kufika hapa Mbeya mjini kwa ajili ya maandalizi yetu ya mchezo wetu wa kesho na Tanzania Prisons. Kikubwa sisi kama wachezaji tumekuja kupambana katika mchezo wa kesho, na tutaenda kufanya kile kitu ambacho walimu wetu na viongozi wetu wametuambia tuje kukifanya. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho tutapata matokeo mazuri. Waheshimu Tanzania Prisons kwa sababu wametoka kupoteza michezo miwili mfululizo na sisi tumetoka kupata matokeo na kupoteza pia. Kwa hiyo tunaingia kwa tahadhari kubwa kwa kuheshimu, kwa sababu tunaamini ni timu kubwa na ni timu nzuri. Japo matokeo tu sio yamekuwa sio rafiki kwa siku mbili tatu hizi, lakini tunaingia kwa kuheshimu, kwa kujua tunaenda kucheza na timu ambayo ni bora na ina walimu wazuri na ina wachezaji wazuri. Kwa hiyo kwetu sisi itatupa nafasi ya kuweza kuwaheshimu na kufanya vizuri katika mchezo wetu wa kesho.